Audio Jungle. Audio Jungle.
Naitwa Jafari Saidi, nakaa Mbande, lakini biashara nafanya Kurasini Magengeni. Kwa hiyo sisi watu wa Magengeni hapa kero yetu kubwa mpaka sasa hivi hatujui hatima yetu, tunaondoka vipi? Kwa sababu mpaka sasa hivi sisi hatuelewi swala hilo kabisa kwamba tunaondoka vipi. Tunaambiwa kuna mwekezaji kaja, ambao mwekezaji huyo wao wanajua kama viongozi wao ndo wameongea naye, sisi wengine hatutambui. Unaona? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaiomba serikali watusaidie, tumjue mwekezaji wetu hapa ni nani, na aje kuongea na sisi kama wananchi, aje kuongea na sisi kama wafanyabiashara wa hapa ndani Magengeni. Kwa sisi mpaka sasa hivi hatumjui nani mwekezaji wetu. Tumeambiwa tu na viongozi wetu kwamba kuna mtu anataka hapa kuna nini kuchukua, lakini leo hii haiwezekani tunaambiwa tunaondoka hapa sokoni, tunaambiwa wewe mfanyabiashara ambao umepanga kwenye vizimba unaambiwa upewe 500,000. Hivi 500,000 unaenda kufanya kazi gani? 500,000 wewe kufanya kitu chochote 500,000. 500,000 ni sawa sawa umepewa nauli tu. Tena nauli yenyewe hata vitu huwezi kuhamisha. 500,000. 500,000 ni nauli tu ya daladala. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba waandishi wa habari mtusaidie, pamoja na serikali, viongozi waliokuwa juu watusaidie kwenye mchakato huu, kwa sababu tunaona sisi hatuelewi tu.
Mimi naitwa Rehema Wale Simadege. Waja wakasema kwamba kuna mwekezaji ambaye anataka kuja kuonana pamoja na wafanyabiashara. Tulikubaliana na tulivyokubaliana katika kikao chetu tukatia saini, lakini ile saini vikapelekwa vikatembezwa vitabu viwili. Kila kitabu kingine kikatembezwa, alafu kulikuwa na kaunta lingine liko pale. Sasa tukawaambia, mimi nikahoji nikasema kwamba hii saini nyingine ya mahudhurio, hii nyingine ni ya nini? Wanasema zote ni za mahudhurio, na wakanionyesha kwenye faili kwamba ni saini ya mahudhurio. Kwa hiyo tukaweka saini ya mahudhurio, lakini mahudhurio yetu kwamba tutaonana na mwekezaji ambao tayari walikuwa wamekwishampata atakaye kuja kuchukua mahali hapa. Sasa tukiwa tumekaa hivi hatuelewi hili na hili, viongozi wa hapa sokoni wakaja wakawazuia watu wasiandike majina. Walivyowazuia watu wasiandike majina huku upande wa huku wakawa wengine hawakuandika. Tukasema kuna nini hapa? Kwa hiyo kukawa kimya, wale viongozi wa soko hawasemi kitu, wamebaki kimya. Tukiwa tumekaa hivi tena wakaja uongozi wa kata wakasema kwamba mwekezaji amekuja, kesho mkutane na mwekezaji ana kwa ana hapo kata. Tukiwa tunajiandaa kwenda kata, viongozi wa hapa sokoni wakasema msiende huko kata, tunawazuia. Mimi mwanangu ni mwanasheria, yuko nani Dodoma hapa. Tukasema tupate kujua kwa mwanasheria kwamba twende kata au tuwasikilize viongozi wa hapa. Kwa hiyo mimi nilivyomuuliza mwanangu akasema msishindane na serikali, nendeni kata mkatii wito kama mlivyoambiwa, kwa sababu mkikaa kimya hao viongozi wa hapo hawezi kuuza eneo hilo la serikali. Kwa sababu akaniuliza mna hati? Tukamwambia sisi hatuna hati hapa sokoni. Akasema hao viongozi wa hapo ni wababaishaji, niye nendeni kata mkawasikilize wakati huyo mwekezaji anasema nini. Kwa hiyo mpaka sasa sisi hatukatai kuondoka hapa kupisha mwekezaji. Tunataka kuondoka kupisha mwekezaji, lakini tulikuwa tunaomba kanuni itumike, sheria itumike. Tunatamani tumuone mwekezaji huyo anayetaka kutuondoa mahali hapa, tuonane naye ana kwa ana, tumweleze kilio chetu, au na yeye pia aangalie atatusaidia kututoa vipi mahali hapa. Imekushaingia, wanadanganyana huko huko, hela imekushaingia. Yaani wanafanya watu kuwa na taharuki taharuki, hela imekushaingia, hela imekushaingia. Wale walioenda kule kata wataenda kuchukua kule hela kata. Yaani baba, tumekaa na sintofahamu mpaka sasa. Tulikuwa tunataka tujue mpaka sasa kwamba inakuwaje kuhusu swala la mahali hapa. Tunaomba tumuone mwekezaji, tuongee naye sisi wenyewe wafanyabiashara wa hapa, alafu tuone kwamba atatusaidia vipi katika kutoka hapa.
Jina naitwa Francis Joakim. Ni mfanyabiashara wa soko la Shimo la Udongo. Tumejenga mabanda kwa kutumia nguvu zetu wenyewe. Leo unakuja kuondolewa hapa sokoni, unaambiwa unapewa milioni 1. Milioni 1 unaenda kufanya nini? Ikiwa kwamba siku zote mimi hapa tu ukiniambia kwamba gharama za banda langu kusimama siku zote ambazo nipo hapa sokoni nafanya biashara huko sokoni ni zaidi ya hiyo milioni 1. Siku zote ambazo nilioimarisha banda ambalo ndio linalofanya kwamba lionekane hili ni soko. Kwa sababu hakuna soko bila banda. Lingekuwa ni eneo la wazi lisingeitwa soko. Soko tunatoa hela zetu kutengeneza mabanda, tumisingi inakatika, tunarudi sisi sote tupo hapa, lakini kiongozi wetu anakuja kutetea watu ambao hawapo. Anapiga hesabu kwamba mtu apewe hela ambaye alikuwa alishafanya kazi humu sokoni zamani akaondoka. Ikiwa sisi ambapo ndo tupo kila siku hapa, Hatuna chochote, tunapunga yani hela yetu sisi tunaopewa, tunaambiwa tunapewa milioni 1 ambaye mtu aliondoka sokoni miaka 10 iliyopita anaambiwa atapewa milioni 2 na laki 4. Hiyo iko vipi? Tunashindwa kuelewa kwa sababu sisi ndio wafanyabiashara humu sokoni na tupo muda mwingi.
Naitwa Mohamed Shabani Mnyungu. Mimi ni mfanyabiashara hapa wa Kurasini sokoni hapa na miaka karibia 20 na kama walivyotoka wenzangu kueleza hapa ni hivyo hivyo, yani hakuna, yani waliosema yote ni ya ukweli kabisa kwamba hawa viongozi wetu hawatushirikishi kwa chochote kinachoendelea. Walituambia kwa soko limeuzwa, sisi hatukatai hapo kuondoka, kwa maana sisi tupo, yani tupo ndani moja kwa moja kushirikiana na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hatukatai maendeleo yake, maendeleo ni kitu bora ambacho sisi wenyewe baadaye kitakuja kutusaidia kwa maisha ya baadaye ya sisi pamoja na watoto na watoto wetu. Lakini sisi kitu kikubwa na lengo letu kubwa sisi hapa tunataka tujue huyu mwekezaji anatoka wapi na ni nani, tumjue na anatoaje hapa. Hilo ndio swala letu kubwa sana tunalolilia sisi wana Kurasini hapa sokoni Shimo la Udongo.
Kubwa ambalo tumehimiza, tunatambua Kurasini kata ambayo ya kiuwekezaji na uwekezaji umekuwa ukifanyika katika kata yetu kwa uzito, lakini tunatambua pia namna serikali hii ya Chama cha Mapinduzi na inavyothamini uwekezaji. Lakini lazima uwekezaji nao uwepo, uwekezaji unaofuata taratibu, uwekezaji unaofuata kanuni, unaofuata sheria. Kumekuwa na wimbi la wawekezaji ambao wamekuwa wakija kupitia aidha watu wao ama madalali katika kata na kutembelea maeneo mbalimbali ya kata ya Kurasini pasipo kuishirikisha serikali, jambo ambalo limekuwa likileta migogoro na minong'ono mingi isiyokuwa ya msingi katika kata yetu. Hivyo tumewahimiza mwekezaji yoyote mwenye nia ya kuwaondoa wananchi katika kata ya Kurasini, katika eneo lolote la kata ya Kurasini, aishirikishe serikali katika eneo husika ili wananchi waweze kuitwa kwa pamoja, waweze kutambulishwa mwekezaji husika.
Mimi naitwa Celestine Panglas Nyakunga, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Kurasini, ambayo kata yangu na mitaa mitano, na yote ni sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi tumeshinda. Ni kweli kama unavyosema, eneo la Kurasini ni eneo la uwekezaji, na kamati yangu ya siasa tuliita mitaa yote mitano tukawapa maelekezo ili wananchi wasije kupuuziwa na watu ambao sio wawekezaji. Moja, mwekezaji yeyote atakayekuja kwenye mtaa husika, basi itabidi aandike barua za kujitambulisha katika ofisi ya serikali za mitaa, aeleze dhumuni lake ni nini, malengo yake ni nini, na mwenyekiti wa serikali za mitaa atawajibu kuwasilisha sehemu husika ili kuprove kwamba huyo kweli mwekezaji anastahili kuwekeza sehemu husika. Baada ya kujiridhisha mwenyekiti wa serikali za mitaa kwenye kazi zingine, atamtaarifu mhusika anataka kuchukua eneo husika na kuwaomba wananchi, kikao ataitisha kikao cha wananchi ili amwalike mtu mhusika, na mtu mhusika ataelezea wananchi sehemu husika nini na malengo yake ni nini katika sehemu husika. Kama anataka mtu pembeni au dalali kwa kuwababaisha wananchi kama yeye mwekezaji, atakuwa amefeli, kwa sababu tayari mwenyekiti wa serikali za mitaa ameshapewa maelekezo na kamati ya siasa kwamba taratibu zifuatwe kwa mwekezaji wa aina yoyote anataka kununua eneo hili.